Habari habari jamani, huwa nikiposti posti za kuhusu mambo ya uchawi watu wananiattack kwenye comments, yani watu wananiattack, sijui huna unachokijua, sijui nini, yani maneno yanakuwa mengi. Sasa angalieni hiyo video, angalieni video vizuri
Inside this very warehouse sits the entire inventory of Liquid Death mountain water.
hiyo video iangalieni, mtaona kuna maji yanaitwa Liquid Death.
Each can is about to be infused with real demons by a real witch.
Hayo maji yanahusishwa na uchawi.
A lot of what I practice you would consider traditional witchcraft.
Kwa sababu gani? Kuna watu walienda kuyafanyia uchunguzi. Ni maji yako very popular huku yanauzwa, yani yanasemekana ni kama maji, lakini ni maji ambayo kama yanakupa nguvu, yani ni kama yana energy drink fulani
What you're about to witness is very real, very dangerous, and in my opinion, a terrible idea.
We enter into
hivi, kama yanakupa nguvu, lakini ni maji, yani ni kama maji ya kunywa.
the dark half of the year.
Sasa hawa watu walivyoenda kuyafanyia uchunguzi, wakawa wanauliza inakuweje process za kutengeneza na nini mpaka mnavyoyapaki na nini.
Now is the time of the dead. I ask you, spirits, those who are listening,
Wakasema hivi,
I invite you here.
tunavyoyapaki haya maji, wanavyoyapaki hayo maji,
I offer this water as a vessel
wakiyapaki kwenye macontainers na nini, wanamuita mchawi, yani mchawi yule huyo mama, mtamuona huyo mama hapo mzungu anakuwa anazunguka, yani wanaingia kwenye warehouse, yani unajua nani vitu vikitoka kiwandani
for you to come into the world. When the cans are opened, you are released. I welcome you. Now is the time of the dead.
Demon-infused liquid death.
vinawekwa kwenye warehouse, alafu kwenye warehouse ndo magari ya distribution ndo yanakuja pale kuchukua mzigo, yanakuwa yanasambaza kwenye sehemu tofauti tofauti, kwenye stores tofauti, kwenye kila mahali mzigo unakuwa unasambaa.
If you drink it, will you become possessed?
Sasa kabla mzigo haujasambaa, mzigo unapokuwa kwenye hiyo warehouse, anaitwa huyo mchawi, huyo mama mchawi kabisa mkubwa tu, anaitwa, anaambiwa aite mapepo, majini, sijui, yani kama spirits hizo, aziite hizo spirits ziingie kwenye hayo maji, kwenye hayo maboksi, kwenye hayo machupa, kwenye hayo maji ziingie. Kwa hiyo hizo spirits zinaitwa. Huyo mama anafanya mambo yake, mtamuona hapo jamani, anazunguka, anaita hayo anawaita kabisa, anasema video nzima nita tag account ambayo utaenda kuona video nzima. Huyo mama anaita hayo majini, anasema naomba uwe nakuita hapa nini, kama vile anamilikisha hayo madude. Alafu akimaliza hapo anasema, anaambia hayo maji kwamba yatakapofunguliwa. Kwa hiyo mtu yeyote akinunua hayo maji, utakapoyafungua lile pepo limesharuhusiwa kuingia kwenye hayo maji, na wewe unavokunywa unakunywa nalo. Kwa hiyo amesema hivi, watu wanakunywa, yani wanavokunywa yale maji wanakuwa wanakunywa mapepo, wanakunywa mapepo, yanakuwa yanakaa kwenye miili yao, yani mapepo yako ndani ya miili yao. Alafu kampuni hiyo hiyo ya Liquid Death inauza t-shirt. Hizo t-shirt zinaitwa Liquid Death. Utaona hizo t-shirt hapo zinaitwa Liquid Death. Sasa kwenye hizo t-shirt wanakuambieje? Maelezo ya hiyo t-shirt ukinunua, wanakuambia hivi, kwa kuwa maji yetu tunayoyauza yana hayo mapepo, yana hayo majini kwa hiyo ukilala usiku yanakuwa yanakusumbua. Wanasema ukiona unalala usiku unaota ndoto mbaya na nini na nini, ujue ni hayo maji uliokunywa ndo spirits zetu zimekuingia wewe, zinakuwa zinakufanyia hivyo. Wanasema ukitaka hizo spirits zisikudhuru, zisikusumbue usiku, nunua hiyo t-shirt. Yaani biashara ndani ya biashara. Kwa hiyo wanatoa hizo t-shirt pia, hizo t-shirt zinaitwa Liquid Death. Hizo t-shirt ambazo ndo za kukusaidia wewe unayekunywa yale maji yao usipate madhara na hayo mapepo. Hebu jamani niambieni, yaani mtu ukanunue maji mwenyewe, maji ambayo ameitwa mchawi aite mapepo, yani mapepo yakae kwenye maji, alafu tena uyanywe, alafu tena ukanunue tena t-shirt yao, hiyo t-shirt kuna nini jamani? Kwani kulikuwa kuna haja gani ya kuita hayo mapepo? Yani first place kulikuwa kuna haja gani ya hayo maji yao kuyaita mapepo? Yani wenyewe watengeneze maji, waite mtu aje kuita majini yakae kwenye hayo maji, alafu tena wauze t-shirt. T-shirt ambayo itakusaidia wewe kuna nini kwamba hayo mapepo yasikudhuru. Jamani, na hiyo hiyo kampuni inasemekana ilikuwa accused kwa kutengeneza baga, zile nyama za baga za kutumia nyama za watu, ilikuwa accused. Kampuni hiyo hiyo ilikuwa wanasema kwamba imekuwa accused kwa kutengeneza nyama ambazo ni nyama za watu, wanatumia nyama za watu. Na kuna kampuni nyingine pia inaitwa Monster. Hii Monster ni energy drink.
Hiyo kampuni ya Monster ni energy drink ambayo wanasema watu ukinywa inakupa nguvu kama energy drinks nyingine. Lakini wanasema hiyo Monster, yani haya majina yote ya hizi energy drink unatakiwa uwe makini, kwa sababu hayo majina yanakuwa yanamaanisha kile kitu kinachokupa nguvu wanavyosema kwenye nani, sio vitu vya kawaida. Kuna mapepo yanakuwa unavyokunywa yanakuwa yanakuingia yanakupa nguvu. Ghafla unajisikia tu mwili umechangamka, una nguvu. Na watu ambao wamezoea kunywa energy drink, yani ni kama vile pombe. Mtu ambaye amezoea kunywa energy drink hawezi kuacha. Akisikia uchovu anachukua. Yani ile inakuwa kuna pepo kule ndani linakuwa kama vile linamwambia kunywa, kunywa, ninywe, kanunue tena ninywe. Ni kama vile pombe. Pombe wanasema hizi pombe nyingi kabla hazijatoka kiwandani wanazifanyia hivyo. Pombe nyingi hizi mapombe makubwa makubwa ya makampuni makubwa makubwa ya pombe, wanasema kabla hazijatolewa kwenye hizo warehouse zao wanazifanyia hivyo. Na wanasema hata hilo jina la alcohol wanasema ni limetokana na Kiarabu sijui na Kilatini sijui, ambao wanasema kuna pepo, hilo jini linaitwa akul, ambayo akul ndio imetengeneza alcohol, yani hilo pepo ambalo ndo liko kwenye pombe. Jamani wenye pombe msinipige. Msije kwenye comment tu mkaanza kunitukana. Hizi ni taarifa tu ambazo nimezipata. Watu wamefanya uchunguzi wao